Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na habari kutoka kwa mpiga picha wa kwake Harmonize Konde Boy Mjeshi ambaye ni Jablant. Nadhani huyu jamaa watu wengi wanamfahamu.
Still the one I
Huyu jamaa watu wengi wanamfahamu sana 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 sana. Ni mpiga picha lakini pia Harmonize alikuwa anampenda sana Jablant, na kuna nyimbo mbalimbali ambazo Harmonize alishagawahi kumtaja Jablant, mpiga picha wake huyu, kwa anamkubali sana.
Shout out to my nigga,
Na juzi hapa, by the way, huu mwaka nadhani alimpatia gari. Alimpatia gari Jablant, na Jablant aliweza kulia sana kwamba ametokea katika maisha fulani hivi ya shida na nini. Kwa hiyo anapoona kwamba kazi yake inasababisha mpaka apewe gari, watu wanamwamini, wanafanya naye kazi, anapata pesa, anapata kutunza familia yake na akapewa pia mpaka na usafiri. Kiukweli aliweza kumwaga mno machozi na kumwambia Harmonize, thank you so much, unajua zile. Sasa hapa kuna huu wimbo kama wewe hujawahi kusikia Harmonize akimtaja Jablant, basi kuna huu hapa Never Give Up.
Nigga Joshua mipango ya bulanti chopa aga.
Au sio? So ndo hivyo. Hapa bwana, kitu ambacho kimefanyika ni kwamba Jablant aliweza kuposti ujumbe kwenye akaunti yake Instagram akiaga Konde Gang, ambako aliweza tu kuandika kwamba kila kitu kina mwanzo na mwisho. Kwa heri Konde Gang, new life in town. Akaweka pale emoji ya champagne, akaweka emoji ya dola, kimfuko cha pesa. Kwamba bwana kila kitu kina mwanzo na mwisho. So akasema kwa heri Konde Gang. Harmonize akaja akamjibu kwa kumwambia kwamba Jablant JB, all the best. Thanks for the moment. Akaweka emoji ya love. So amemwambia JB Jablant, all the best my brother. Anasema thanks for the moment. Akaweka emoji ya love. So hapa comment za watu ni nyingi. Akaja akasema dogo kashapewa cherehani. Yakaja akasema ukuta alikuwa halipwi huyo Harmonize, huyo Harmonize mbahili mno. Anasema sijui hera anapelekaga wapi. Yakaja akasema sawa mweka hazina wa Konde Gang, maana unajua mpaka ubahili wa boss. Huyu akaja akasema kwamba halikuwa mbahili, hela anapeleka, sijaelewa. Sijui maana gani huyu naye. Mwingine pia akaja akasema kwamba bro rudi shule au kachunge kwanza ng'ombe ili mwingine pia akaja akasema hivi Konde Gang kuna nini, mbona kila siku watu wanatoka tu. Pia akaja akasema mtu kaamua kuanzisha maisha yake mengine mpaka awe amegombana na bosi wake jamani. Pia akaja akasema hamna hela pale. Mwingine pia akaja akasema kwamba alichotegemea labda hakukipata, hakipo. Kwa sababu kwamba jamaa ameongelea kwa nini, kwamba jamaa ameongelea kwa nini wanatoka, sio kwa nini wanagombana na bosi wao. Kwa sababu kwamba kwa hiyo Lukamba alivyotoka WCB au kuona hamna hela au. Mwingine pia akaja akasema kwamba tatizo hela, yani pale hamna, Konde Gang inatia aibu tu. Yakaja akasema kwamba wewe kwani pesa unazo? Yakaja akasema wewe unazo hizo pesa? Yakaja akasema hamna, sikiliza kwamba sikiliza wimbo wa Enjoy Jux na Diamond Platnumz, alafu sikiliza maneno ya Diamond Platnumz. Lakini pia rudi nyuma kidogo, Harmonize alivyokuwa anataka kurudiana na Kajala Masanja, jiulize ni pesa ngapi kashatumia kwa Kajala Masanja. Haya bwana. Kwa hiyo hapa manake amegusia kwamba pale inawezekana Harmonize akawa hana hela. Ndio maana Diamond Platnumz pia anasema kwamba alijifanya simba kumbe swala, akajiingiza kwenye penzi uchwala, kujifanya sijui ni nini kumbe kuna maneno fulani hivi ambayo kwamba kujifanya sijui simba kumbe swala, akajikuta anajiingiza kwenye penzi uchwala badala ya kusaka miamala, kitu kama hicho. So huyu hapa anasema ukisikiliza vizuri huo wimbo wa Diamond Platnumz utakuonesha kwamba Harmonize hana pesa, ni anajikomba komba tu, bado anajitafuta. Kwa hiyo mwingine pia akaja akasema hivi, kwa nini kila siku wasanii wanatoka hapo Konde Gang? Kuna nini nyuma ya pazia? Jamani.
Watu wanatoka kwenye mareko lebo haya. HARMONIZE alitoka Wasafi, Rayvanny akatoka Wasafi, Lukamba akatoka Wasafi, Q-Boy Msafi akatoka Wasafi, kina Rich Mavoko walitoka Wasafi. Unaona bwana. Kwa hiyo ni kitu cha kawaida. Kwa sababu kwamba wana jambo lao, mtego huo msikurupuke. Yakaja akasema mtego kwa MPIGA PICHA. Mnatega nini sasa, penzi au? Mwingine pia akaja akasema kojoa ukalale, yani kiki ianzie kwa MPIGA PICHA. Yakaja akasema kwamba ukuta naenda kuibukia kwaya ya Kijitonyama. Yakaja akasema kwamba kivumbi leo, kwa sababu kwamba huyu ndo Jose wa mipango. Yakaja akasema hapana, huyo ni MPIGA PICHA wake anaitwa Jabland. Yakaja akasema kwamba wameshindwana nini? Anasema kwamba au ndo hela hamna ya kuwalipa watu. Yakaja akasema itabidi aondoke tu, kundi la majambazi limeshavunjika. Jamani. Yakaja akasema bado Jose wa mipango tu, kwa sababu kwamba na yeye anaenda kuimba kama Lukamba au kwamba bwana na yeye anaenda kuimba kama ambavyo Lukamba alivyotoka Wasafi na kuenda kuanza kuimba. Na ile pia akaja akasema kwamba ndio maana wanasema kuna maisha baada ya sehemu uliyopo, so ishi na watu vizuri cause hujui kesho yako. Yakaja akasema HARMONIZE tatizo hana hela. Kuna mtu mmoja hapa Mbeya anaitwa Asis, HARMONIZE hamfikii. Mwingine anaitwa Tugimbe naye hamfikii. Sema tu yeye HARMONIZE ni superstar, ila hela ndo hana, ana hela za kumlisha tu huyo jamaa, kwamba ana hela za kumlisha tu huyo jamaa. Yakaja akasema kwamba ningelikuwa mjinga ninge okay, sawa, hapa naona waanza kutukanana. Kwa sababu kwamba alikuwa anamsema Diamond Platnumz, angalia kwake watu hawakai kabisa. Anasema kwamba huyo si kwamba huyo siku kwamba huyo sio jamani, hapa ameandika nini hiki? Lakini anamalizia kwa kusema kwamba kuongoza management sio mchezo. Haya, subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.